Basi tunapenda kushukuru sana kwa kuja na kuungana nasi. Sisi wanaparokia ya Ununio tunakushukuru sana, lakini pia tunakupongeza kwa kupokea daraja takatifu ya uaskofu na kukubali kuwatumikia waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ingawa wewe ni mtawa wa shirika la Mtakatifu Agustino. Tunakushukuru sana. Lakini pia tunapenda kutumia nafasi hii, tunajua tunakupa mwaliko kwa majukumu ya tarehe, jinsi nilivyoangalia, bila shaka utakuwa sehemu nyingine kwa ajili ya kutoa kipaimara. Tarehe 2 ya mwezi wa 7 tutakuwa tunatabaruku kanisa letu ambalo mpaka sasa tuko katika hatua za mwisho mwisho za kukamilisha shughuli zote zinazohusiana na ujenzi, hatua za mwishoni. Basi tunaamini popote pale utakapokuwa, tukiwa tunakutumikia siku hiyo katika huduma ya kiaskofu, utuombee ili tukio letu hilo liweze kuwa na baraka kubwa katika parokia yetu. Lakini pia napenda kuwashukuru wazazi kwa ushirikiano wenu mliouonyesha kwa makatekista. Wengine mnaweza mkawa mnashangaa watoto walikuwa wanashindwa maswali. Hawa watoto wanajua tu A for apple. Kiswahili wengine ni shida. Lakini nawashukuru sana wazazi. Nilipofika mahali nikawaambia atakayepita anapita, atakayeshindwa atashindwa, alafu itakuwa ndio basi. Lakini mlishirikiana na makatekista kwa namna ya pekee, pamoja na kwamba watoto wenu Kiswahili ni shida kwa sababu ya hizo shule zenu mnazowapeleka hizo, tangu ana miaka 2 mpaka anafikisha miaka 10 na ngapi sijui, hata Kiswahili hajaijifunza, wanarashia rashia tu huko shuleni, kwa sababu Kiswahili sio kipaumbele ya shule za Miriam. Kipaumbele chao ni Kiingereza, na nyinyi wazazi mnafurahi sana ukimwona mwanao anaongea Kiingereza kuliko Kiswahili. Basi ni maarifa ambayo mmeyataka, hatuna namna. Lakini nawashukuru kwa ushirikiano wenu, mliweza kushirikiana na makatekista mpaka watoto angalau wakafika kwenye nafasi ambayo mwenyewe kidogo nikaona nimeridhika, sababu niliwaambia siwezi nikampa huyo askofu awaimarisha watoto wasiojua mafundisho ya msingi ya kanisa Katoliki. Haiwezekani, tutakuwa tunamdanganya Mungu na tunalidanganya kanisa. Kwa hiyo nawashukuru sana wazazi, lakini pia natumia nafasi hii kuwapongeza watoto wote ambao mmeimarishwa siku hii ya leo. Naomba mjipongeze kwa makofi. Sasa mmeshaambiwa zawadi kubwa kwenu inatakiwa iwe Biblia. Na waomba wazazi, kama uliandaa kumpa mwanao iPad, na hiyo iPad haina kitu kingine zaidi ya kuangalia makatuni. Makatuni sijui na vitu gani vingine ambavyo mnafikiri kwamba vinawasaidia kwenye masomo. Sasa leo nimeambiwa hapa kama mnavyohangaika kuwalinda watoto, hali kadhalika muwasaidie kufanya nini? Kuwapa maarifa ya kiroho. Kwa hiyo naombeni, kama uliandaa zawadi nyingine, kapunguze, chukua 30,000 mnunulie mtoto Biblia. Wewe usipopata zawadi ya Biblia leo, jua huyo baba yako au mama yako hana malengo mazuri ya kiroho na wewe. Umesikia wanangu? Umesikia? Usifurahie ma-iPad yale unayowapa. Yale ma-iPad yale kwa ajili ya makatuni, na wewe umri wako sio wa makatuni. Wewe sasa hivi unatakiwa usome vitu vieleweke vinavyoeleweka, kwa sababu kesho na kesho kutwa utakuwa kiongozi kwenye familia au mahali popote. Kwa hiyo nawaomba wazazi basi kwa hatua hii ambayo leo wamefikia iwe endelevu, na muda sio mrefu tutakuwa basi na utaratibu wa katekesi kwa ajili ya watoto wote. Na ninapenda basi kuwataarifu kuanzia leo, mimi nitakapoona kwenye misa ya watu wazima unaniletea, unakuja na mtoto, tamchukua naenda kumfungia pale kwetu, anakunywa chai, anasikilizia misa ya watoto. Ukiondoka unamwacha, alafu akimaliza misa ya watoto unamrudisha, hata mwenyewe nitamrudisha, kwa sababu mafundisho yao ni ya katekesi. Wewe ya kwako yanakuhusu wewe ili ubadilike. Huyu hahitaji kubadilika, huyu anataka apate katekesi. Sasa wewe unakuja naye kwenye misa ya kwanza, misa ya pili, misa ya tatu, hapati chochote. Kile chakula kigumu kigumu ni kwa ajili yako wewe mzazi. Huyu anahitaji soft food, anahitaji katekesi. Wewe unamleta kwenye misa ya kwanza asubuhi na mapema, unamleta kwenye misa ya pili, hata ijua. Kwa hiyo naombeni sana kuanzia sasa hivi, kwa sababu sehemu ya kufanyia katekesi tunayo pale. Unapokuja mimi nitafanya utaratibu wowote itakapowezekana kwa gharama yoyote, apatikane mtu kwa ajili ya kutoa katekesi watoto nyinyi mnapokuwa mko kwenye misa, ili watoto waweze kufundishwa imani. Askofu ametuambia hapa, kanisa hili tunaliona ni zuri, lakini usipokuwa na uzuri wa imani, ina maana uzuri huu utafika baadaye hatutaweza kuona kwa kanisa tulilokuwa nalo.
Basi naomba hilo wazazi mlizingatie, na hiyo ni rai ambayo ninawaomba ili tulinde imani tulionayo na tuishi imani tulionayo. Mwishoni basi napenda kuwashukuru sana waandishi ambao basi tumekuwa nao katika misa hii takatifu: Tumaini Media, Green TV, Jugo Media, lakini pia tunao wawakilishi wa Radio Maria. Tunapenda kuwashukuru kwa kuwa pamoja nasi, lakini pia tunawaalika kushiriki pamoja nasi katika tukio la kutabaruku kanisa letu tarehe 2 ya mwezi wa 7 siku ya Jumamosi kuanzia saa 3:30 asubuhi. Mungu awabariki sana. Sasa natumia nafasi hii kumwalika Baba Askofu kwa ajili ya kutupatia neno na kutupatia baraka. Karibu sana Baba Askofu.
Mheshimiwa sana Baba Paroko, kamati tendaji, watawa, waumini wote, waimarishwa, tumsifu Yesu Kristo. Wakati anaitaja tarehe 2 mwezi wa 7, ananikaribisha nije hapa niungane na Mhashamu Baba Askofu Mkuu tabaruku kanisa hili. Nitakuwa jirani na mimi pale Bahari Beach. Wakati kutakuwa na mashemasi wanne. Kwa nitakuwa na ibada pale misa ya ushemasi na hapa kutabaruku. Kama leo hii hapa kipaimara Bahari Beach na kipaimara ni majirani na askofu. Kwa hiyo hamna shida, kiroho tutakuwa pamoja. Niliahidi mzazi mmoja aje mbele aongee, nitamshikia mic. Karibu wazazi. Nani mmemchagua? Mzazi mmoja waimarishwa.
Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru kwanza kwa fursa hii kutoka kwa Baba Askofu, nashukuru sana. Kwa niaba ya wazazi wote wa waimarishwa tunakupongeza na pia tunashukuru sana kwa sakramenti hii ambayo umeweza kuwapatia watoto wetu. Kwa kweli ni jambo la kihistoria na ni jambo ambalo tutaendelea kulikumbuka daima. Cha pili, tunaomba pia tukuahidi kwamba tutaendelea kuwalea hawa watoto kiimani na kuendelea kuvijali na kuviendeleza vipaji vya Roho Mtakatifu kama namna ambavyo atakuwa amejielekeza. Cha tatu, Baba Askofu, tulikuwa tumekuandalia zawadi ndogo kwa ajili ya ukumbusho. Kwa hiyo naomba tuisogeze hiyo zawadi na nakuomba Baba Askofu uipokee. Itakuwa ni ukumbusho wa siku hii ya leo, na kwa kweli tuna furaha na faraja sana kuwa pamoja na wewe, na basi angalau utakuwa na ukumbusho. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Wamesema watawalea, mtasali nao, mtasoma pamoja Biblia. Asante jamani, walisema fungua uone. Asante sana wazazi, nashukuru. Kuna vyombo vya habari hapa. Sasa jamaa hujaniambia mna magazeti mangapi nyinyi? Magazeti 100 sijui mtauza wapi, mimi sijui. Lakini naomba wazazi mwanunulie kwanza watoto hao. Na mzazi mmoja sasa, vile ameongea, mzazi mmoja aje achukue magazeti 68 awagawie watoto hawa, alafu atawapatia 68,000. Wasome, maana siku hizi wanasoma udaku, nani anajua? Eti magazeti ya udaku mnasoma eh? Risasi, Sani, msome nyinyi.
Mtoto mtakatifu mko wapi? Siwaoni, mmecheza vizuri sana. WAWATA, namuomba WAWATA. Mwenyekiti wa WAWATA, nimeambiwa nisitaje sana Ununio, nitaje Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Msije mkaninunia. WAWATA nawaomba yoyote yule wa WAWATA ambaye anajitolea kwa niaba ya WAWATA. Watoto mko wangapi? Mko wangapi? Wako 15. Hayo hapo magazeti yale kule. Na watoto wenyewe wale kule. Asante sana mama. Asante sana. Baba paroko utanivumilia maana mambo haya. Yamebaki magazeti mangapi? Yamebaki 10. Basi hawa wachukue UWAKA. UWAKA njoo. Utume wanaume. Haya, naomba utume wanaume mmoja achukue magazeti 10 na mpe 10,000. Alafu atawagawia watu huko. Si atagawa hapa hivi. UWAKA mpo? Naomba. Ya mwisho, hawa watu hawa najua paroko anawafikiria sana na amewaalika tena kwenye kutabaruku kanisa hawa vyombo vya habari na Radio Maria kila amejificha kule. Radio Maria yule kule, kuna Breezy TV, Online TV, kuna Jugo Media, kuna Tumaini Media. Wako hapa. Wana parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Hatuna budi yani kuwahamasisha tu kusema jamani, mtakapo kuwa mnaenda mnunue au sio mnunue, mpande boda boda. Kwa hiyo naomba niwashikie kisonjo hichi, ila kwaya naomba muwe wa kwanza. Naomba kisonjo hichi kwa kwaya muwe wa kwanza, ili msije mkaimba kwa madoido mpaka mwisho huko kachelewa. Naomba msiimbe chochote, mje tu, mje kwanza, alafu ndio mnaanza kuimba. Tunaanza na mpiga kinanda. Yuko wapi? Sije nikakusahau. Mpiga kinanda ni wa kwanza, alafu na kwaya njoo, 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 njoo. Njoo kwanza, msiimbe chochote. Mkifika mkimaliza ndio mtaimba. Maanake nikisema muimbe, mtakapofika hapa dakika 30. Afadhali kwa kweli. Hii ni kwa ajili ya vyombo vya uinjilishaji. Popote napoenda nafanya hivyo. Asante, naomba sasa kamati tendaji, mwenyekiti kama au katibu achukue hii akahesabu, wakahesabu kamati tendaji watagawa wao. Asante sana kwaya. Nimeomba kamati tendaji, najua wakihesabu wakaona zimekelea, najua wanaongeza, ndio maana nimewapa. Kwa hiyo watafanya vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana. Kama baba paroko alivyosema, ni mara yangu ya kwanza kusali katika kanisa hili. Si tu tangu nimepata uaskofu msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ila ni tangu nimezaliwa. Sijawahi kusali katika kanisa hili, mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ninafurahi sana kuwa hapa.
Wanaonyesha umiliki wa parokia yao, wanajisikia nyumbani kwao. Kuna wengine ukifika unashangaa, yani wamekunyamana nyuso, lakini nyinyi mnatabasamu, mnafurahia. Kwa hiyo hii ni dalili nzuri ya kwamba mnapenda parokia yenu na mnampenda baba paroko wenu. Asante sana. Mimi naendelea kuwaombea mdumu katika uelekeo huu, kwa sababu naweza kaenda parokia nyingine wanapigana, yani padri na waumini, kelele na kamati tendaji hawaelewani, wanafanya nini, lakini nyie kwa kuwaona tu mambo yanaenda vizuri. Mungu awabariki sana. Kama mlikuwepo siku ile ya misa ya uaskofu pale Msimbazi, nilisema jamani, yani tunapokuja parokiani, kwa mfano leo nimetembelea parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili hapa kwenu, nashindwa kutaja Ununio, lakini ni kaeneo kanaitwa hivyo. Napowaona hivi napata faraja kwamba mambo yanaenda vizuri katika jimbo letu hili. Hakuna mgogoro, hakuna manunguniko. Hili ni jambo jema. Lakini unapofika sehemu fulani unakuta watu wananungunika, watu hawana raha, watu inafanya na wewe huko uanze kufikiria nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Lakini kwa kuona hii hali, nawapongezeni sana. Mungu aendelee kuwasimamia kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, muweze kuendeleza parokia yenu na mdumu katika njia hiyo mpaka siku moja mfike mbinguni, muimbe haleluya kwa pamoja na mpate nafasi ya wanaparokia wa parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Kama nilivyosema katika maelekezo yale, kumbukeni saa hizi tunalo wimbi kubwa la waumini wetu kutojielewa. Ndio maana tunasisitiza sana malezi ya watoto hawa. Kwa sababu kama muumini baba na mama hawajielewi, watoto vile vile hawatajielewa na imani hawataifahamu, na matokeo yake watakuwa na kutangatanga huku na huku. Kama tunavyofahamu katika ulimwengu wa leo, imani ni siasa, kampeni kabisa. Na kampeni hii inafanya wengine wafilisike kwa sababu ya ahadi hewa. Oh, kama unaumwa mguu unauma hauponi, sasa njoo kwangu, njoo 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 njoo, utalipa kila kitu, utauza hata nyumba yako, utauza na shamba yako yote, lakini mguu uko pale pale na utaenda kaburini. Badala ya kwenda kwa wataalamu, kwenda huko na huko na kumuomba Mungu wako pale ulipo, wewe unaanza kutangatanga huku na huku. Hiki kinawachukua na kinawaumiza waumini wetu wengi. Na nawaomba kwenye jumuiya zenu, mkagundua kuna jamaa mmoja ni maarufu wa kusali sehemu fulani, au baadaye anakuja, msimwache hivi hivi, msaidieni. Na katika kumsaidia huko, ikiwezekana aje hapa Mbeya akiri imani yake kama ameamua kurudi kanisa Katoliki, kwa sababu haeleweki. Tukumbuke kwamba unapoanza kukata roho, wanaopata shida ni ndugu, na ndugu hawa watafanya mpaka waende watoe rushwa, wanataka watoe rushwa parokiani ili huyu aongozewe misa takatifu, lakini hakupenda. Ni kwa sababu mtu huyo hana utambulisho. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunasisitiza turudi kwenye njia yetu, tuwe ni watu wa kusoma maandiko matakatifu, watu wa kusoma makala ya kanisa, watu wa kufuatilia mafundisho ya kanisa, kusoma katekisimu ya kanisa Katoliki, kusoma hati za mtaguso wa pili wa Vatikano, siku hizi ziko kwenye Kiswahili. Tunaelekeza nini kuhusu neno la Mungu? Tunaelekeza nini kuhusu mahusiano ya kanisa na ulimwengu na jamii? Kanisa linafundisha nini? Tunaelekeza nini liturujia? Tunaelekeza nini juu ya mahusiano yetu na Yetu na dini ambazo si za Kikristo, kila kitu kiko pale. Someni hiyo, jivunie ile ukatoliki wenu, jivunie. Na mnapojivunia utaona kwamba Mungu yuko nawe, lakini sio kuhangaika kwenda huko na huku. Hakuna kitu cha wanasema kwamba njia ya mkato. Lazima umuombe Mungu, na unapomuomba Mungu udumu katika sala na uwe mvumilivu na mwenye subira, na Mungu anakujibu kwa namna mbalimbali kupitia jirani zako, kupitia watoto wako na wewe mwenyewe katika matukio yako ya maisha. Kwa hiyo jitahidi kwa hilo na wasaidieni na wengine. Kuna watu walipoteza maisha pale Moshi, watu kama 28, na wengine ni Wakatoliki. Mlikuwa mnaenda wapi? Tunataka tukanyage mafuta. Matokeo yake wanakanyaga watu, baada ya kukanyaga hayo waliotenda kule, matokeo yake wanakufa. Kuna wengine saa hizi wanabatizwa kwa moto, yaani mtu anaruka kwenye moto. Yaani mchezo huo wa kuigiza huo, eti ndiye amebatizwa, mtaungua. Mtaambiwa saa hizi mruke sarakasi, mtavunja viuno na migongo yenu kwa ajili ya kusema kwamba eti wameambiwa kuna upako. Kuna wengine wanasema kuna leso za upako zina picha za watu. Kwa sababu ya picha ile ni leso ya upako kweli. Na kuna nguo za upako, kuna nguo za upako eti. Jamani, nguo za upako hizo mnazoenda kununua hizo hazionekani, lakini wewe unaziona. Tunadanganyika sana. Mpaka wakati fulani ndio maana anasema kwamba kweli hata Mzaburi alipokuwa anasema watu wangu wamekosa maarifa, Mungu akasema watu wangu wamekosa maarifa, na ndio maana wanaangamia. Kweli saa hizi tunaangamia, na ndio maana tunasisitiza sana imani yetu Katoliki, na watu wajisikie nyumbani, wamuombe Mungu kwao na wajifunze ya kwao na mila yao, watafanikiwa katika yote. Niwatakie yote mema, Mungu awabariki sana. Hongera wanakwaya kwa kuimba. Mmeniambia UKWAKATA mko kwaya ngapi hapa? Kwaya tatu, ambayo Mtakatifu nani na nani? Nani? Wanyoshe mikono Yohana Paulo wa pili. Aha, wengine? Mikaeli. Mikaeli malaika mkuu. Magdalena. Wako wapi hao? Mbona wengine wananyosha mara mbili? Ehe, kwaya nyingine? Vicente Paulo onyesha mikono. Kwa hiyo ninyi tu mlionyosha mikono ndio huwa mnaimba. Muulizane huko kwamba jamani, kuimba ni wito, tutadaiwa. Wanaposema UKWAKATA, usilale usingizi, njoo UKWAKATA. Salamu yenu inaisemaje? Inasemaje? Tumwimbie Bwana. Sasa hao ambao wamekimbia, wameishia mitini wako wapi? Hata sasa hivi watoto wetu hao wamepata kipaimara, nyie mkawaimbie. Wengine waliotega, manake hawa si watoto wao. Jamani, waambieni ujumbe uwafikie. Kwa sababu usije ukaimba tu wewe hapa na ukasema hawa nyie muishi tu. Ni sisi wenyewe inabidi tuishi. Kwa hiyo nawatakia yote mema, na vile vile muangalie watakatifu wenu hao, na ndio waweze kung'ara katika kwaya zenu. Na mkiwaona kuna wachumba sugu, waambieni nyinyi wachumba sugu, funga ndoa. Manake wanakwaya unaweza kushangaa naimba tu upendo upendo. Sasa yeye hata kukomunika hakomuniki.
Kujifurahisha hapana. Yaani unapoandaa kuimba hapo kaimbe na mbinguni hivyo. Na kwa sababu hiyo ndio maana kama mtu ana kizuizi anza. Usije kajificha huko huko. Na muwe mnasali jumuiya. Wengine hawasali jumuiya lakini kwenye kwaya wapo. Sasa umesema wewe utambulisho wako ni upi? Mambo sasa niko jumuiya fulani, niko jumuiya fulani, inatia moyo. Na hata mnapoimba anasema kweli wanachokiimba wanaishi. Kama msemo ule wa anayeimba anasali mara. Sasa kama na hujakomunika alafu umeimba, umesali mara mbili umesali. Alafu hujakomunika. Na wewe ni Mkatoliki. Na unaona sawa tu. Wanakwaya, naomba mfikishe ujumbe huo kwa wote, na kama wako wengine ambao ni wachumasuku, waache uchumasuku, wafunge ndoa. Nawatakia yote mema. Pate baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Baba Mwenyezi aliyewafanya ninyi kuwa wanawe wateule mlipozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu. Awalinde kwa upendo wake wa kibaba. Awabariki mwanaye wa pekee aliyeahidi kwamba Roho wa ukweli atadumu kukaa katika kanisa, na pia awaimarishe kwa nguvu zake katika kuiungama imani ya kweli. Awabariki Roho Mtakatifu aliyewasha moto wa mapendo katika mioyo ya wafuasi, nanyi mliokusanyika hapa wafikishe pamoja bila dhambi.